Hivi karibuni nilikuwa nikifanya utafiti na utafiti wangu huu ulikuwa na lengo la kuweza kuona sababu ambazo baadhi ya watu hutoa ili kuonyesha kwamba ni lazima kutoa zaka kwa siku ya leo. Nilichogundua katika utafiti huu ni kwamba mara nyingi sababu zinazotolewa ni nzuri, lakini japo sababu hizo ni nzuri, nimeona kwamba yapo mambo ambayo baadhi yao hawayazungumzi katika maelezo yao, na ndiyo ambayo nitapenda tuyaangalie siku ya leo. Mafundisho kuhusu zaka yamekuwa yakifundishwa kwa msisitizo mkubwa sana katika makanisa mbalimbali, na mara nyingi yanaambatana na madai ya ulazima wa kutoa zaka kwa sababu mbalimbali. Lakini swali la msingi ni hili: je, wanapofundisha ulazima wa utoaji wa zaka wanasimamia msingi upi? Jambo ambalo tunatakiwa tujue ni kwamba hakuna mtu, na ninasisitiza katika hili, hakuna mtu anayeweza kutimiza sheria ya zaka leo kama ilivyoandikwa katika Torati. Yaani, mtu ambaye atapenda atimize utoaji wa zaka kwa kufuata sheria ya Musa, basi hakuna atakayeweza kutimiza jambo hilo. Ili kutimiza sheria hiyo ya zaka, itabidi kuwe na mambo haya mawili. Cha kwanza ni kwamba hekalu la Yerusalemu linabidi liwepo, na cha pili inabidi Walawi wawepo. Ikiwa hekalu la Yerusalemu halipo na ikiwa Walawi hawahudumu tena kama makuhani, basi sheria hiyo ya zaka haiwezi kufuatwa kwa ujumla wake, kwa sababu hayo ni mambo muhimu na ya msingi ili kutimiza sheria hiyo, na si tu sheria ya zaka, bali sheria nyingi zinazohusu mambo yanayoambatana na hekalu na makuhani pia. Ndiyo maana wana wa Israeli walipokuwa utumwani hawakuwa wakitoa fungu la kumi, kwani hawangeweza kutimiza sheria hiyo walipokuwa huko utumwani. Ndiyo maana hata Mungu alipowapelekea maonyo kupitia manabii walipokuwa kule utumwani, hakuna wakati ambapo Mungu aliwaonya kuhusu swala la utoaji wa zaka, kwa sababu Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwenye sura ya 14 ya 2 aliwaambia ya kwamba watatoa zaka, watatoa sadaka mahali pale ambapo Mungu atapachagua, na tunajua mahali ambapo Mungu alipachagua palikuwa ni Yerusalemu. Hivyo zipo sheria ambazo Waisraeli hawangeweza kuzitimiza walipokuwa nje ya udongo wa Israeli au nje ya Yerusalemu. Sheria ya zaka ni mojawapo. Kwa hiyo hii sheria ilibidi kuwepo hekalu la Yerusalemu na kuwepo pia Walawi. Cha kushangaza ni kwamba wale wanaosisitiza ulazima wa zaka mara nyingi huacha mambo muhimu ya sheria hiyo. Badala yake wanachagua vipengele vinavyofaa ajenda zao. Katika somo hili tutaangazia aina za zaka, matumizi ya zaka hizo, na tutazungumzia pia andiko la Malaki sura ya 3 mstari wa 10, kwani mara nyingi hutumiwa na wale wanaodai ulazima wa utoaji wa zaka. Mwanzo wa yote kabisa, hebu tuangalie namna ambavyo Torati inafafanua zaka. Katika kitabu cha Walawi sura ya 27 mstari wa 30, maandiko yanasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Torati inafafanua zaka kama mazao ya kilimo na ya mifugo. Haijaonyesha zaka kama mshahara wa kazi ya mtu. Kwa lugha hii, yule ambaye hakuwa na kilimo wala mifugo hangeweza kutimiza sheria hii. Ilibidi mtu awe na mifugo au awe na mazao ya shambani ili aweze kutoa zaka. Na kila mara katika swala linalohusu zaka kwenye sheria inahusu mifugo na mazao ya shambani. Kwa lugha nyingine inahusu chakula. Kipindi Yesu alipokuwa anawakemea Mafarisayo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23 kwamba wanaacha mambo muhimu ya Torati, alijua kwamba hata hivyo wanaendelea kutoa zaka, na aina waliokuwa wakitoa ilikuwa ni mnanaa, bizari na jira. Mnanaa, bizari na jira si mshahara wa kazi ya mtu ambaye anapokea baada ya kufanya kazi, bali ni vitu vinavyolika. Haya, ninajua kwamba hata hapa baadhi ya watu watasema kwamba Waisraeli walikuwa wakitoa zaka ya mifugo na mazao tu na si pesa, kwa sababu mifugo na mazao yalionekana kuwa na thamani zaidi kipindi hicho. Lakini madai hayo si ya ukweli, kwa sababu fedha zilikuwepo na zilikuwa na thamani yake kama ilivyo leo hata katika kipindi cha Mwanzo. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba pesa zilikuwepo na kazi yake ilifanyika. Mungu alielekeza zaka hasa kwa mazao na mifugo, Lakini pesa zilitumika kwa njia zingine kulingana na mazingira. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 23 mstari wa 16 kwa mfano, tunaona Abrahamu alikubaliana na Efroni kununua shamba la Makpela kwa thamani ya shekeli za fedha 400. Hii inatuonyesha kwamba pesa zilikuwa na thamani kubwa na zilitumika katika biashara kubwa kama ununuzi wa ardhi. Katika Mwanzo pia 37 mstari wa 28 tunaona ya kwamba ndugu zake Yusufu walimuuza kwa mashekeli 20 ya fedha kwa Waishmaeli waliokuwa wanasafiri kwenda Misri, na hii inatuonyesha pia kwamba fedha ilitumika katika biashara za kawaida za wakati huo. Katika kitabu pia cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 47 hadi 50 tunaona kwamba Mungu alimwagiza Musa kukomboa wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli kwa shekeli 5 kwa kila mtu. Hii ilifanyika kama njia ya kuwahesabu watu kwa ajili ya utakatifu wa Mungu, na pesa zilihusishwa moja kwa moja katika ibada hii. Katika Kutoka pia 30:13 hadi 15 tunaona ya kwamba kila mwanaume katika Israeli alitozwa nusu shekeli kama sadaka ya ukombozi kwa ajili ya ujenzi wa matengenezo ya hema ya kukutania. Na hii pia kwa njia nyingine pia inatukumbusha na kututhibitishia kuwa fedha zilitumika pia katika mazumuni ya kiibada. Sasa ingawa pesa zilikuwepo katika kipindi hicho, zaka ilihusiana zaidi na mazao ya shambani na mifugo na wala si pesa. Tunaona hilo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 hadi 23 ambayo inasema, hakika wewe utatoa zaka ya mazao yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka kwa mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua ili kuliweka jina lake pale, zaka ya nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Hii inatuonyesha kwamba zaka ilikusudiwa kwa mazao yaliyotokana na kilimo na mifugo na wala sio mshahara au mapato yasiyo ya kilimo. Sasa ingawa zaka ilihusiana moja kwa moja na mifugo na mazao, Torati ilitoa masharti mawili ambapo pesa ingeweza kutumika badala ya kutoa mifugo. Na masharti haya mawili hayaonyeshi kwamba pesa ilitolewa kama zaka, bali ilikuwa mbadala wa mifugo na kilimo. Katika kitabu cha Walawi sura ya 27 mstari wa 31 tunasoma, tena mtu awaye yote atakapoamua kuikomboa sehemu ya 10 ya mazao yake, ataongeza sehemu ya 5 ya thamani yake. Hii inamaanisha kwamba ikiwa mtu hakutaka kutoa zaka kwa njia ya mazao au mifugo, alikuwa na ruhusa ya kuikomboa kwa pesa. Hata hivyo, alitakiwa kuongeza 20%, yaani sehemu ya 5 ya thamani ya kile alichokomboa. Kwa mfano, ikiwa mtu alitakiwa au alitaka au tuseme alikuwa tayari ametoa kondoo watano kama zaka, na katika wale kondoo watano kuna wanaume wawili na kuna wanawake watatu. Sasa yule mtu akaona ya kwamba katika kondoo wake, katika kundi lake la kondoo, ana wanawake wengi kuliko wanaume. Kwa hivyo akaona ya kwamba ni vizuri akawaondoe wale wanaume ili kufanya ya kwamba kundi la kondoo wake waendelee kuongezeka zaidi, maana wale kondoo dume watasaidia wale kondoo jike kuzaa kondoo wengine wengi. Sasa yule mtu akaona ya kwamba ni vizuri kubaki na kondoo waume. Kwa hiyo anaenda kwa kuhani ambaye alikuwa ameshatoa ile zaka kama kondoo, anampatia hela ya thamani ya zile kondoo mbili anazotaka kuzikomboa. Alafu kuhani atamtoza 20% ya thamani ya kondoo wale anaotaka kuwakomboa. Kwa lugha nyingine, ikiwa thamani ya kondoo ni $100, kuhani atamtoza 20% katika dola hizo 100 na jumla itakuwa $120. Kwa hapo tunaona ya kwamba zaka inahusishwa na pesa, lakini si pesa zinazotolewa kama zaka, bali pesa zinatolewa kama ukombozi wa zaka ambayo ilikuwa imeshatolewa tayari katika mifugo. Na swala la pili ni katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 24 hadi 26. Tunasoma, lakini kama njia ni ndefu mno kwako hivi kwamba huwezi kuileta zaka yako, kwa sababu mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako paweke jina lake ni mbali mno kwako, Wakati Bwana Mungu wako atakapokubariki, ndipo utakapogeuza kuwa fedha na kuzifunga fedha mkononi mwako, ukaenda mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na hizo fedha utanunua kwa vitu vyovyote uvipendavyo, kama ng'ombe, kondoo au divai au kileo au chochote roho yako itakachotamani, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, nawe na nyumba yako mtashangilia. Hii inaonyesha kwamba ikiwa mtu alikuwa akiishi mbali na mahali ambapo Mungu alipachagua, yaani Yerusalemu, aliruhusiwa kuuza vile vitu alivyotaka kwenda navyo, yaani mifugo na mazao yake ya shambani. Aliruhusiwa kuviuza ili apate pesa. Alafu akiwa na zile pesa ataenda kule Yerusalemu na ananunua vitu ili aende kujifurahisha mbele za Bwana. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba pesa pia zinahusishwa katika zaka, lakini si kwamba pesa ndo zaka. Hapana, pesa zinatumiwa kwa sababu yule mtu yuko mbali na Yerusalemu, na ili kurahisisha safari yake kuliko kuwa na mizigo mingi ambayo itamchosha njiani, anaweza akauza vile vitu alivyo navyo, kisha akiwa na zile pesa akifika Yerusalemu atanunua tena vyakula ili aende kula mbele za Bwana. Kwa hivyo hadi hapo tunaona tu ya kwamba zaka inahusiana na mazao na inahusiana na mifugo na wala si pesa. Pesa ilipohusishwa katika masuala ya zaka ilikuwa ili kukomboa zaka ambayo imekwisha kutolewa au ili kuweza kurahisisha safari ya mtu aliyekuwa mbali na Yerusalemu. Sasa hadi hapa swali linaweza likaulizwa, je, wale wasio na mifugo na mashamba walitakiwa kutoa zaka? Jibu ni kwamba Torati haielezi moja kwa moja kwamba wale wasio na mifugo wala mashamba walitakiwa kutoa zaka. Hata hivyo, jamii ya Israeli ilikuwa na mfumo wa kusaidiana ambao ulijumuisha kutoa sadaka na msaada kwa wale waliokuwa maskini au wasio na mali. Watu hawa walihusishwa zaidi katika sadaka za hiari, ambapo kila mmoja bila kujali uwezo wake wa kifedha alihimizwa kutoa sadaka kwa hiari. Na tunaweza tukaona hayo katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Na la pili, walihusishwa katika kula kutoka zaka ya wengine. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 hadi 29 tunaona kwamba sehemu ya zaka ya mwaka wa tatu ilikusanywa kwa ajili ya kuwasaidia Walawi, wageni, yatima na wajane. Lakini haya tutayaangalia huko mbeleni. Ila hapa tunaona ya kwamba wale ambao hawakuwa na mazao wala hawakuwa na kilimo hawakuwa wakihusishwa, au Torati haionyeshi ya kwamba walikuwa na ulazima wa kutoa zaka. Hii inaonyesha kuwa mfano wa zaka ulikuwa ni wa haki na ulikuwa ukizingatia hali ya kila mtu. Wale waliokuwa na mifugo na mashamba walitoa zaka, lakini wale ambao walikuwa hawana mali walishiriki kupitia msaada kutoka kwa jamii. Kwa hivyo, kwa kuweza kuhitimisha hayo yote ni kusema ya kwamba tangu hapo mwanzo pesa zilikuwepo na zilikuwa na matumizi muhimu katika maisha ya kila siku ya Waisraeli. Lakini hata hivyo, zaka ililenga mazao na mifugo. Pesa ziliingizwa kwenye mfumo wa zaka pale tu kulipokuwa na masharti maalum kama vile kukomboa zaka ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa ya mifugo au mazao ya shambani, au mtu aliyekuwa mbali na mahali pa ibada, yaani kule Yerusalemu. Na kwa wale ambao hawana mifugo au mashamba, walihimizwa kutoa sadaka za hiari huku wakinufaika na msaada kutoka kwa zaka za mwaka wa tatu ambao watu wengine walitoa. Na mfumo huu unaonyesha kuwa Mungu ni wa hekima sana na Mungu anataka usawa katika kuhudumia mahitaji ya kila mtu ndani ya jamii ya Israeli. Basi tuweze kuangalia aina za zaka katika sheria.
Mara nyingi watu hawa ambao wanaweka ulazima wa utoaji wa zaka wanashindwa kueleza kwamba katika maandiko hakuna zaka ya aina moja peke yake. Kwa mujibu wa maandiko, zaka zipo za aina tatu na zinajumuika kama ifuatavyo. Kuna zaka ya sherehe, sherehe za kibiblia, kuna zaka ya Walawi na kuna zaka ya makuhani. Na tutakwenda kuangalia moja baada ya nyingine. Hebu tuanze na zaka ya sherehe. Hii ilikuwa ni zaka ambayo ilitolewa kila mwaka na ilitumiwa na watoaji wenyewe kusherekea mbele za Bwana wakati wa sikukuu za kibiblia ambazo Mungu aliziamuru. Na sikukuu hizo unaweza ukaziona kwenye kitabu cha Walawi sura ya 23. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 hadi 26 tunasoma: Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako. Ndipo uzibadili zile fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tujue hapa ni kwamba Mungu alipowapa Waisraeli sheria hizi kwa mkono wa Musa, Waisraeli walikuwa bado wako jangwani. Na kule jangwani anawaambia hivi ya kwamba watakapoipeleka zaka itakuwa ni mahali ambapo Mungu alipachagua. Na tunajua ya kwamba mahali ambapo Mungu alipachagua ilikuwa ni Yerusalemu. Hakuna mahali Waisraeli walipokuwa jangwani, japo walipewa sheria hizi, hawakuwa bado na ulazima wa kutoa zaka. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sheria ambazo Mungu alikuwa akiwaandaa watakapofika katika nchi yao. Kwa hivyo walipokuwa huku jangwani, kwa sababu hawakuwa katika mahali ambapo Mungu alikuwa ameshapachagua ili kuliweka jina lake, walikuwa hawajawa na ulazima wa kutoa sheria hizi. Bali sheria hizi walianza kuzitimiza walipokuwa katika nchi yao. Ndiyo maana kule mwanzo nilisema ya kwamba Waisraeli walipokuwa nje ya nchi yao hawakuwa na ulazima wa kutimiza sheria hii ya zaka. Kwa wale wanaofundisha ulazima wa utoaji wa zaka, basi waweze kutuambia wanafundisha hivyo kwa msingi wa nini? Je, ni kwa msingi wa Torati au ni kwa msingi wa nini? Kwa sababu kwa msingi wa Torati watu walipokuwa nje ya mahali pale ambapo Mungu alipachagua, yaani kwenye hekalu la Yerusalemu, hawakuwa na ulazima wa kutoa zaka. Katika Israeli kila mwaka kulikuwa na sherehe mbalimbali ambazo Mungu aliziweka kama vile Pasaka, sikukuu ya vibanda, sikukuu ya mavuno ambayo ni Pentekoste na sikukuu nyingine nyingi. Na sikukuu hizi Mungu aliziweka ili watu wake waweze kufurahi mbele zake, kinyume na wengine wanavyodhani kwamba ilikuwa ni mzigo kwa watu, bali ilikuwa ni kwa ajili watu waweze kufurahi mbele za Bwana. Hivyo watu wote walikuwa wakialikwa kwenda kusherehekea kule Yerusalemu, na ndiyo maana hata kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 mitume na watu wengi walikuwa Yerusalemu katika sikukuu hiyo. Sasa Mungu akaagiza kwamba mtu anapoenda huko Yerusalemu ili kusherekea, ikiwa anaishi mbali sana na Yerusalemu, kwa vile kubeba wanyama au kubeba mizigo ya mavuno itakuwa ni kazi ngumu sana hadi afike Yerusalemu, basi anaweza akauza mifugo au mazao hayo, kisha ataenda na pesa hadi Yerusalemu. Na akiisha kufika Yerusalemu atanunua chochote ambacho moyo wake unataka, kisha akasherekee mbele za Bwana. Na anasherekea kwa ile zaka ambayo anatoa yeye mwenyewe.
Kwa hapa tunaona kwamba zaka hii haihusiani na hela kabisa, bali inahusiana na chakula moja kwa moja. Pia tunaona ya kwamba zaka hii mtu hangeweza au hangetakiwa kutumia mahali anapojitakia mwenyewe. Ilitakiwa aende kule ambako Mungu amechagua, yaani Yerusalemu. Na katika kula zaka hii katika sherehe ya Bwana alitakiwa aweze pia kualika Walawi kisha anakula zaka hii. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hii aina ya zaka ni zaka ambayo mtu angeweza kutumia zaka aliyoitoa yeye mwenyewe. Sasa kwa wale ambao wanafundisha ulazima wa zaka, hautawahi kuwasikia wakikwambia ya kwamba unapokuwa na zaka unaweza ukaila wewe mwenyewe mbele za Bwana, bali watakwambia tu ya kwamba inabidi uende katika nyumba zile za ibada ndipo uweze kutoa pesa fulani kutokana na mshahara uliopata. Lakini hapa tunaona ya kwamba kulikuwa na aina ya zaka ambayo mtu, yaani yule aliyekuwa na kilimo au na mifugo, angeweza kuitumia mbele za Bwana, na ilikuwa ikihusu chakula na wala si pesa. Japo pesa zilikuwepo, lakini zaka ilikuwa ikihusu hasa chakula. Aina ya pili ya zaka tunaiona katika Torati ni zaka ya Walawi, na tunaweza tukaona hili kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 hadi 24. Inasema, na wana Walawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Walawi walikuwa ni kabila la Israeli ambalo Mungu alilichagua kwa ajili ya utumishi wake, hasa kuhusiana na hema ya kukutania na baadaye hekalu. Mungu alitoa maagizo maalum kwamba hawangepokea urithi wa ardhi kama makabila mengine, bali kazi yao ingekuwa ya kiroho, yaani kuhudumu kwa Mungu na kwa watu wa Israeli. Kazi yao ilikuwa ni ya kila siku na walipaswa kujitolea kwa Mungu kikamilifu bila kuvurugwa na shughuli za kilimo au biashara. Na kwa sababu hiyo walitegemea zaka na sadaka za watu ili kuweza kuwa na chakula ambacho wangetumia. Na zaka hii ambayo ilikuwa ikiwaendea Walawi ilikuwa pia ikihusu makundi mengine ya watu ambayo ni mgeni, yatima na mjane. Kila baada ya miaka mitatu, zaka hii ilikusanywa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, wajane, yatima na wageni waliokuwa na mahitaji. Tunaona hilo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 hadi 29. Kila mwaka wa tatu mwisho wake, toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Torati 26 pia 12 hadi 13. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote, sikukosa maagizo yako yoyote wala sikuyasahau. Jambo la kwanza ambalo tunaona hapa na ambalo wengi wanaweza wakajiuliza ni kwamba sasa kama iliposema maskini, je, maskini naye hakutakiwa kutumika? Jibu ni hapana. Mtu alipokuwa katika umaskini wake alitakiwa kutumia zaka hii, Lakini hakukatazwa kutumika baada ya hapo, na ikiwa atapata kazi basi hatahesabika kuwa maskini tena. Na kwa mjane ni hivyo hivyo. Ikiwa mjane huyu aliweza tena baada ya kuikaa muda mume wake ameshakufa, angeweza tena kuolewa, basi hangehesabiwa tena kuwa kama mjane, na hivyo hakutakiwa kula zaka hii. Na kwa mgeni ni vivyo hivyo. Tuchukue mfano kwa Rutu ambaye ni mkwe wa Naomi. Rutu alipotoka kule Moabu, alipofika kule Israeli, hakuwa na ndugu yeyote, kwa hivyo alikuwa ni mgeni katika Israeli. Alipoikaa miaka kadhaa, alikuja kuolewa na Boazi. Kwa hiyo Boazi alipomwoa Rutu hakuwa tena mgeni, bali alikuwa sasa mmoja wa jamii ya Waisraeli. Kwa njia hiyo hakuwa tena na haki ya kula katika zaka. Kwa hiyo ilipoongelea maskini, ilipoongelea wajane na ilipoongelea wageni, haikumaanisha ya kwamba hawa watu watakuwa na hali hizi siku zote, bali ikiwa hali zao zitabadilika, basi hawatakuwa tena na haki ya kuweza kula sadaka. Lakini wanapokuwa katika hali zao hizo, yaani ya umaskini, ugeni, uyatima na ujane, basi hawakuwa na haki ya kukosa kula zaka hiyo. Utoaji wa zaka katika maandiko ya Torati ulijenga kuonesha huruma ya Mungu na upendo kwa makundi yaliyo dhaifu katika jamii kama vile maskini, wageni na wajane. Sheria hizi zililenga kuhakikisha kwamba kila mtu katika jamii alipata mahitaji ya msingi, hasa wale waliokuwa hawana uwezo wa kujitegemea kikamilifu. Na hata hivyo, leo tunaona fundisho hili likitafsiriwa vibaya na kutumika kwa manufaa binafsi, hali inayokinzana na nia ya awali ya Torati. Kwa mfano, leo utaona watu, Mungu aliagiza kutoa zaka kwa ajili ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, lakini kuna makundi ya watu ambao wanahamasisha watu kutoa zaka kwa ajili ya kujitajirisha wao na matumbo yao na kuishi maisha ya kifahari. Tunaona hata mitume walionya waumini katika masuala haya ya kutaka kuwatanguliza watajiri na kuwasahau wale watu walio na maisha ya chini. Yakobo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Mungu katika Israeli aliagiza wale wanaojiweza kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, wajane na wale wasiojiweza, ili kwamba nao waweze kufurahi pamoja na wao katika sikukuu za Bwana. Lakini kwa leo utaona kuna watu ambao wanawahamasisha wengine waweze kutoa zaka, alafu wao wazitumie kwa manufaa yao binafsi. Na baya zaidi, utakuta hao watu wanaagiza wale maskini, wale wajane na wasiojiweza, katika vile vidogo walivyo navyo waweze kutoa mambo ambayo wao wanajitajirisha kwayo. Tunaona ya kwamba Mungu aliwaonea huruma maskini na wajane na kuagiza ya kwamba hawa watu waweze kusaidiwa na wala sio wao wanaotoa vitu ili kuwatajirisha wale ambao tayari wameshajitajirisha. Tunaona hata katika mitume walikuwa wakihamasisha watu kutoa sadaka za hiari kwa ajili ya kusaidia wale wasiojiweza na wenye mahitaji, na kwa ajili ya kusaidia pia makanisa mengine kwa sababu ya kuweza kuendeleza injili na kuwasaidia wenye mahitaji katika makanisa hayo. Lakini leo hii michango mingi inafanyika kwa watu wengi, si ili kuweza kuwasaidia wale wasiojiweza, bali ni ili kuweza kufurahisha matumbo ya wachungaji hao na manabii hao ambao wanakuja kuliharibu kundi la Mungu. Tunaona ya kwamba watu hao wanaenda kinyume na neno la Mungu na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inataka huruma kwa wale wasiojiweza, waweze kusaidiwa nao waweze kufurahi pamoja na Bwana.
Lakini makundi haya ya watu watakuja kutumia maandiko haya na wanaanza kuwatishia watu ili wale wasiojiweza waweze kuwatajirisha wao zaidi na zaidi. Tunaona katika Torati ya kwamba maskini, wajane na wageni walikuwa na sehemu ya makundi yaliyonufaika moja kwa moja na zaka. Hii inaonyesha kwamba makundi haya hayakutakiwa kutoa zaka, bali walipaswa kupokea msaada. Aidha, Mungu aliweka sheria nyingine ambayo ilikuwa ikiwasaidia maskini na wale wasio na kitu kupata kitu pia katika wakati wa mavuno. Tunaona sheria hiyo katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 9 hadi wa 10 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 19 hadi 21, ambazo zilitaka wakulima waache sehemu ya mavuno mashambani mwao kwa ajili ya maskini na wageni. Na sheria hizi zilihimiza utoaji wa hiari na wa huruma kwa waliokuwa hawana kitu. Kitabu cha Walawi kinasema, na mtu atakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyoputika. Uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:19 hadi 21 inasema, uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Utakapochuma matunda ya mizeituni yako, usirudi nyuma kuchuma mara ya pili. Yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Uchumapo zabibu katika shamba lako la mizabibu, usichume mara ya pili, zilizobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Katika sheria, utoaji wa zaka haukuwalazimu watu ambao walikuwa maskini, bali walihimizwa kusaidiwa. Mungu alionyesha huruma kwa watu waliokuwa na kidogo, na sheria zake hazikuwa mzigo kwao. Kwa hiyo, kuwaambia maskini, wajane au yatima watoe katika kidogo walicho nacho ni kinyume na moyo wa sheria na Torati. Na hata mitume katika injili yao hakuna siku waliwahi kuwahimiza mayatima na watu wasiojiweza na walio na kipato kidogo kuweza kutoa katika vile walivyo navyo, isipokuwa kama walitaka kutoa kwa hiari, lakini hawakuwawekea ulazima wa kuweza kutoa vitu vyao. Leo hii baadhi ya viongozi wa kidini wamepotoka na kugeuza zaka kuwa chanzo cha faida yao binafsi badala ya kusaidia maskini, wajane na mayatima kama ilivyokusudiwa awali. Fedha zinazokusanywa hutumika kwa matumizi yao binafsi na ya kujitajirisha sana sana, na hali hii inawanyima watu wa kawaida nafasi ya kufurahia matunda ya huruma ya Mungu. Katika kanisa, je, unasikia mchungaji wako akifundisha kutoa aina hii ya zaka? Tuendelee kuhusu Walawi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, makuhani Walawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli, watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Wakati Walawi walipokea zaka hizi toka kwenye mkono wa Waisraeli, walitakiwa kwa upande wao kutoa fungu la kumi katika zaka hizo walizopokea na kuwapa makuhani. Haya, makuhani walikuwa ni ya Walawi pia, lakini hawa walitokea katika uzao wa Aroni. Kwa lugha rahisi, kila kuhani alikuwa Mlawi, ila si kila Mlawi aliyekuwa ni kuhani. Hivyo hawa wazao wa Aroni ndio waliokuwa makuhani, na hawa wangeweza kupokea fungu la kumi toka kwenye fungu la kumi walilopokea Walawi, yaani Walawi wasio wa kabila la Aroni, na hii ndiyo iliitwa zaka ya zaka. Tunaweza tukasoma hayo kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 25 hadi 28. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, Ndipo mtakaposogeza zaka sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka. Na sadaka yenu ya kuinuliwa itahesabiwa kwenu kama ndiyo nafaka ya sakafu ya kupuria, na kama kujaa kwake kinu cha kushindikia zabibu. Hivyo ndivyo mtasongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Hapo umeelewa kwamba ipo zaka ya zaka, lakini zaka hii ya makuhani tutazungumzia muda si mrefu. Na kabla ya kuzungumzia zaka hii ya makuhani, najua kwamba wapo wanaotetea wazo kwamba wachungaji wa makanisa ni Walawi au makuhani, ili kutaka kuonyesha kwamba wao wana haki zinazotakiwa kabisa kuwaendea kama vile walivyokuwa nao vyo makuhani na Walawi, na kuonyesha mara nyingi ya kwamba kila ambacho makuhani na Walawi walipaswa kupokea hasa kuhusu zaka na sadaka, nao pia wanaweza wakapokea. Jambo la kwanza tunalopaswa kujua ni kwamba katika Agano la Kale walikuwapo manabii na wachungaji pia. Lakini hao manabii na wachungaji hawakuwahi kudai kupokea zaka, japo walikuwa pia ni viongozi wa watu. Hata katika Agano Jipya tunaweza tukaona kitu hichi katika kitabu cha Waebrania. Waebrania 7 mstari wa 5. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani, yaani wana wa Aroni, wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona hapo ya kwamba hata katika Agano Jipya waandishi wanajua ya kwamba haki ya kupokea zaka ilikuwa ni ya makuhani peke yao. Kama tulivyosema ya kwamba kulikuwa na wachungaji, lakini hawakuwahi kudai kupokea zaka kutoka kwa watu. Na kulikuwa pia na waalimu kama vile kuna Ezra, kuna pia Nehemia ambaye alikuwa ni kiongozi wa watu, lakini hawa wote hakuna siku waliwahi kudai kupokea zaka kwa sababu walikuwa ni viongozi wa watu. Lakini walidai kufata sheria ya Mungu na kuwaachia watu waweze kutoa zaka kupeleka kwa makuhani. Kwa hiyo wale ambao wanadai ya kwamba wachungaji ndiye makuhani na kwa sababu hiyo wanapaswa kupokea zaka na sadaka za watu kama walivyopokea makuhani, basi wanatoa madai yao hayo kwa fafanuzi zao, lakini si kwa kuchukulia maandiko. Kama wanadai kwa sababu wao ni viongozi wa watu na wanajifananisha na Walawi waliokuwa kipindi kile, basi waweze pia kuonesha kwa nini manabii hawakuwahi kudai kupokea haki hii ya kupewa zaka. Na ikiwa wataendelea kudai hayo, waweze basi kuonesha kwa nini mitume ambao waliishi kabla ya hekalu la Yerusalemu kubomolewa na hata baadaye hawakuwahi kamwe kudai kupokea zaka kutoka kwa watu, lakini walihimiza watu kutoa michango ya hiari kama vile viongozi wote walivyofanya. Hata Daudi aliwahimiza watu kutoa michango ya hiari kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, lakini Daudi hakuwahi kudai watu waweze kumletea zaka, maana alijua kwamba yeye hana haki au hana sheria ya kutimiza kitu hicho, bali kitu hicho kilibaki kwa ajili ya makuhani. Na wanapoendelea kutetea haya, lazima wakumbuke ya kwamba katika Biblia kulikuwa na marabi, na marabi hao walikuwepo Mafarisayo, Masadukayo na makundi mengine kama Wazelote. Lakini hakuna siku waliwahi kudai kupokea zaka kutoka kwa watu, japo walikuwa ni waalimu wa kuwafundisha neno la Mungu. Zaidi ya yote, hakuna maandiko yanayoonyesha kwamba wachungaji ndio Walawi au makuhani wa Agano la Kale. Katika Agano Jipya tunaona ya kwamba huduma ya kikuhani imekamilishwa na Yesu Kristo. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 hadi 28. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu, maana yeye alifanya vitu mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilipokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Wachungaji na viongozi wa kiroho walioitwa kusaidia kanisa si warisi wa mfumo wa kikuhani wa kale. Wazo la kwamba wachungaji na viongozi wa kanisa ndio Walawi na makuhani halina msingi katika maandiko. Paulo na mitume hawakupokea fungu la kumi na wala hawakuonyeshwa kudai haki hiyo, bali alichoonyesha Paulo ni hichi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Kwa hiyo tunaweza tukapenda kutoa 5%, 10%, 20% au 100% ya yote unayopata, lakini hakuna ulazima wala kusukumwa. Ni vile ambavyo moyo wako utakavyoamua. Unaweza ukaamua kumtolea Mungu yote uliyoyapata kama mshahara wako, ila hakuna ulazima ya kwamba usipotoa utalaaniwa au ukitoa ndipo utapata baraka. Lakini Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Sasa tuangalie aina ya tatu ya zaka ambayo ilikuwa ni zaka ya makuhani. Makuhani walikuwa pia ni Walawi, lakini wale waliotoka katika familia ya Aroni. Hawa walikuwa wakipokea zaka kutoka kwa Walawi, yaani watu wa kabila la Lawi wasio makuhani. Walawi walipopokea zaka kutoka kwa watu, katika ile waliopokea walitakiwa kutoa sehemu ya 10 katika zaka hiyo. Hawa wachungaji wa leo na viongozi wa leo wanaolazimisha utoaji wa zaka, inabidi kwanza waweze kuwaonesha watu ni zaka ya namna gani ambayo wanataka watu waitoe. Je, ni zaka ya Walawi, zaka ya sherehe au zaka ya makuhani? Ni ipi wanataka watu waweze kuitoa ili kuweza kutimiza sheria? Zaka hii ambayo makuhani walikuwa wakiipokea ilikuwa ikiwekwa katika ghala hekaluni. Tunaweza tukaona hilo kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 36 hadi 37. Tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu kwa makuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu. Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na ya sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi walitwaa zaka mjini mote mwa kulima kwetu. Haikuambii kwa pesa zetu, bali mwa kulima kwetu. Kama tulivyosema kule juu ya kwamba zaka ilikuwa ikihusu hasa kilimo na mifugo. Baadhi wanaweza wakauliza swali hili. Sasa bila zaka itawezekanaje kulipa malipo ya majengo ambayo kanisa husali? Kama vile kuna malipo kuhusu umeme, kuna malipo kuhusu internet, kuna malipo mengine. Watawezaje kuyalipa bila zaka? Jibu ni kwamba katika maandiko zaka haikuwahi kutumiwa ili kujenga hekalu au hema ya kukutania, Na hata masinagogi tangu kale hadi leo hayakujengwa kwa msaada wa zaka. Katika maandiko ya Torati tunaona ya kwamba hakuna mahali panapoonyesha kwamba zaka ilitumika kujenga hekalu, hema au masinagogi. Ujenzi wa hema la kukutania ulifanywa kwa msaada wa sadaka za hiari na si zaka. Katika kitabu cha Kutoka 25 sura ya mstari wa pili hadi mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli waniletee mchango. Kila mtu aliye na moyo wa kupenda atatoa mchango huo kwangu. Hii inathibitisha kwamba Mungu alihimiza utoaji wa hiari kwa ujenzi wa hema la kukutania na wala si zaka. Mungu hakumpangia mtu kiasi fulani ambacho anatakiwa atoe, bali ni sadaka ya hiari. Vivyo hivyo Daudi alipojiandaa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu hakuitisha zaka. Badala yake alihamasisha sadaka ya hiari kutoka kwa watu wa Israeli, na baadaye watu walipotoa sadaka kwa hiari yao, Daudi alimtukuza sana Mungu. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 9, watu wakafurahi kwa sababu walitoa kwa hiari, maana kwa mioyo ya ukamilifu walitoa kwa hiari kwa Bwana. Tena mfalme Daudi naye alifurahi sana. Leo hii marabi wengi wa Kiyahudi, hata wale wanaofundisha kwa msingi wa Torati na manabii, hawadai wala kupokea zaka. Wanajua kuwa matumizi ya zaka kulingana na Torati hayajumuishwi kuwahudumia viongozi wa dini kwa anasa zao. Marabi hawa hutegemea kazi zao za kawaida au michango ya hiari kutoka kwa jamii yao kwa ajili ya mahitaji ya kifamilia au ya kidini. Ingawa marabi hawa ambao wanashikilia mafundisho ya Torati kwa karibu sana hawapokei zaka, basi inapaswa kuhoji ni kwa nini baadhi ya wachungaji na manabii wa leo wanadai kwamba zaka inapaswa kutoa kwa ulazima na wanaifanya kuwa chanzo kikuu cha mapato yao. Hapa sisemi ya kwamba hauwezi ukachanga mchango kwa ajili ya kiongozi anayekuongoza. Hapana. Ila ni ule ulazima wa utoaji wa zaka na kupangiwa kiasi fulani ambacho mtu anatakiwa atoe, ndicho tunasema ya kwamba hicho wanapoleta maandiko ya Torati hawawezi kuitimiza. Lakini watu wanaweza wakaamua kama vile kanisa ya Filipi walivyofanya kwa Paulo na makanisa mengine, wakafanya mchango wa hiari kwa ajili ya kumsaidia yule anayepeleka injili. Hakuna shida kufanya hivyo. Kufanya michango kwa ajili ya kumsaidia mtu yeyote au kwa ajili ya kuweza kumbeba yule anayetuongoza, hakuna shida yoyote. Lakini kuwalazimisha watu na kuwawekea kiasi fulani ambacho wanatakiwa watoe, kisha kuwaambia kwamba wasipotoa watapata laana, hapo ndipo wanakosea kabisa. Wanatumia mamlaka mabaya ili kuweza kunufaisha matumbo yao wenyewe, na huku wakijua ya kwamba hawawezi wakaifata sheria hiyo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Nanyi wenyewe pia mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa mwanzo wa injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata nilipokuwapo Tesalonike mliniletea kitu mara moja na tena kwa mahitaji yangu. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba watu fulani wakaamua waweze kumsaidia yule anayewaongoza kiuchumi au kwa njia yoyote ile kwa chakula, lakini isiwe ni lazima wao kufanya hivyo. Ila wengine wanayatumia mamlaka hayo ili kuweza kuwakandamiza watu wa Mungu. Na baya zaidi, wale waliostahili kupokea zaka na misaada mbalimbali ndio ambao wanalazimishwa kutoa misaada hiyo kwa wale wanaojiweza tena. Basi tunapozungumzia kuhusu zaka ni vizuri pia kugusia fungu la Malaki sura ya 3 mstari wa 10, kwa sababu wengi hutumia fungu hili kama tishio la kuwafanya watu watoe zaka na hivyo kuwaonesha kama wasipofanya hivyo watapata hasara au laana kutoka kwa Mungu na hawatapata baraka zake.
Na ukifuatilia watu hawa mara nyingi ni wale ambao wanasema kwamba hatulazimiki kufuata sheria ya Musa, ilikuwa tu kwa Waisraeli, lakini wanasahau kwamba swala hili hapa linawakumbusha watu kufuata sheria ambayo Mungu alimpa Musa. Hebu tusome fungu hilo ambalo wanapenda kulinukuu zaidi. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa watu wengi wanalichukua fungu hili ili kutaka kuonesha kwamba zaka ni lazima hadi leo. Na ukiwauliza maswali kama vile ni zaka ya namna gani katika zile tatu anaongelea, au ghala ya Mungu ni nini na ilikuwa wapi. Lakini muktadha wa fungu hili ni muhimu kabisa kuelewa. Kwanza kabisa inabidi tuweze kuangalia ujumbe huu unahusu kina nani. Katika kitabu cha Malaki, Mungu alikuwa akipeleka ujumbe wake hasa kwa makuhani. Tunaweza tukaona hilo kwenye kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa razi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Unaona kwamba inahusu makuhani, na utaona kwamba katika kipindi hichi cha Malaki si kwamba sadaka zilikuwa hazitolewi, la hasha, bali makuhani hawa walikuwa wakibakiza vitu vile vizuri kwa ajili yao, au wanakula pamoja na familia zao, au wanavitia ili kuviuza sokoni ili waweze kupata hela, bali vile vibaya ndo walikuwa wanavitoa katika madhabahu ya Bwana. Katika sheria ya Mungu, makuhani hawakutakiwa kukubali mnyama au sadaka ambaye ana kasoro. Mungu aliwaamuru Walawi kutoa zaka au sadaka kwa makuhani, yaani wana wa Aroni. Na zaka hii ilitakiwa iwe siku zote ni sadaka nzuri, si yenye kasoro. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 29, mstari wa 28 hadi 29 inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi mtasongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Katika vipawa vyenu vyote mtasongeza kila sadaka ya kuinuliwa ya Bwana ya wema wake wote, hiyo sehemu yake iliyowekwa takatifu. Kwa hiyo Mungu aliwataka makuhani waweze kupokea tu vitu vile ambavyo ni vizuri. Sasa kwenye Malaki, Mungu anawauliza makuhani kwamba inakuwaje kuwa wanyama wabaya wanafika kwenye madhabahu? Torati inaagiza kwamba kabla ya kutoa dhabihu, kila Mwisraeli angetakiwa kuchunguza kama mnyama huyo hana kasoro. Kisha Walawi wangetakiwa kuchunguza mnyama huyo, na kisha mwishoni kuhani alitakiwa tena amchunguze kabla ya kumtoa mbele za Bwana, kwa sababu ni kuhani aliyeruhusiwa kutoa mnyama huyo mbele za Bwana. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinapatikana kwenye madhabahu ilikuwa wajibu wa makuhani. Hata Walawi wasio makuhani hawakuwa na ruhusa ya kugusa madhabahu, bila hivyo wangeweza kufa. Tunaona hilo katika Hesabu 18:1. Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao na nyumba ya baba yako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu. Wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Na ndugu zako nao kabila la Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe, ili waungwe nawe na kuhudumia, bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi.
Nao watashika ulinzi kwa amri yako na ulinzi wa hema yote, lakini wasikaribie vyombo vya patakatifu wala madhabahu, wasife wao pamoja nanyi. Kwa hiyo ni makuhani ambao walibadili zaka na sadaka kwa mahitaji yao binafsi. Waliweza kuchukua zaka na sadaka katika nyumba zao. Na ndiyo maana kwamba Mungu anawaonya vikali makuhani katika Malaki sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni mwenu ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya mioyoni mwenu. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tishio hili la kifo liko juu ya makuhani ambao wako nje ya neno la Mungu. Hadi hapo tunaona kwamba inahusu makuhani na si watu wa kawaida. Tuendelee kusoma kitabu cha Malaki ili kuona ni nani anayesababisha laana juu ya watu wa Mungu. Kwenye Malaki sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Hadi hapa nafikiri kwamba tunakubaliana kuwa ni makuhani wanaosababisha hasira ya Mungu ije. Tuendelee kuangalia kitabu cha Malaki ili kuona kwamba Mungu ili kuweza kutakasa makuhani kwa sababu ya dhambi ambazo walikuwa wakizifanya, anaahidi kumtuma Masihi ambaye ni Yesu. Tunasoma hayo katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 3. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana zabihu katika haki. Na si hivyo tu, maana tunakaribia fungu linalopendwa na wengi. Lakini kabla ya yote, ili kubaki katika muktadha wa kitabu cha Malaki, tusome kwanza Malaki 3:5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo, na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Mungu anawalaumu Walawi kwa kuwasahau wake wa ujana wao. Waliwafukuza na kufanya uzinzi, na zaidi hawakuwa wakiwalipa vizuri wachungaji waliokuwa wakilinda makundi yao. Na baya zaidi, walikuwa na tabia ambayo baadhi ya wengi leo wanayo. Walikuwa hawawapi wajane, mayatima na wageni zaka. Ndiyo maana Mungu anawaita Walawi waweze kutubu na kumrudi yeye katika Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Hebu sasa twende katika fungu ambalo wengi hulitumia ili kuweza kuwaogopesha watu na kuweza hata kuwaibia wajane na wasiojiweza ili waweze kushibisha matumbo yao na ya familia zao. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, Tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Hapa ndipo ambapo wengi huwalaumu wengine na kuwatisha kwamba hawakutoa zaka yao ya mwezi uliopita, na hivyo wanawaambia kwamba wanamuibia Mungu na kwamba wanaweza kulaaniwa ikiwa hawampi zaka. Kwa wale waliofuata tangu mwanzo wanajua kwamba hii ilikuwa ikihusu makuhani ambao walikuwa wanachukua zaka ambayo ilikuwa kwa ajili ya utumishi wa hekaluni. Walikuwa wakitoa wanyama dhaifu kama sadaka, wakawa wanachunga wanyama bora kwa ajili yao binafsi. Na hawa makuhani ndiyo husababisha adhabu ya Mungu ije juu ya taifa lote. Ghala ya Mungu hapa si mfuko au akaunti ya benki ya mchungaji fulani, bali ghala hili ni chumba katika hekalu ambacho chakula kwa ajili ya makuhani kilikuwa kikiwekwa na kwa ajili ya kuweka sadaka. Hakukuwahi na hakujawahi kuwa ghala katika masinagogi au majengo ya ibada ya Wakristo katika karne za kwanza. Ili kuweza kuelewa vizuri Malaki 3 sura mstari wa 10, inabidi tuweze kusoma Nehemia sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 5, kwa sababu Nehemia aliishi katika kipindi kimoja na nabii Malaki na wote wawili walikuwa wakikabiliana na ukosefu wa makuhani. Nehemia 13:4 hadi 5. Na kabla ya hayo, Eliashibu kuhani aliwekwa avisimamie vyumba vya nyumba ya Mungu wetu, kwa kuwa alikuwa karibu yake Tobia. Alikuwa amemtengenezea chumba kikubwa hapo walipoweka zamani sadaka za unga na ubani na vyombo na zaka za nafaka na divai na mafuta walivyoamriwa kuwapa Walawi na waimbaji na mabawabu, tena sadaka za kuinuliwa zilizokuwa za makuhani. Ili kuweza kuficha ukosefu wao, kuhani mmoja alianza kuishi katika chumba hichi cha ghala. Jina lake aliitwa Tobia. Kwa sababu ghala hili lilikuwa hakuna mtu, makuhani hao walikuwa wakipata sababu ya kuchukua sadaka na kuzipeleka majumbani kwao. Matokeo ya hayo ni kwamba Walawi ambao hawakuwa katika swala hili waliweza kuliacha hekalu na wakaenda mashambani. Lakini kabla waondoke, Malaki aliwaomba makuhani hawa kurudisha zaka na sadaka, ila hawakufanya hivyo. Jambo hilo liliweza kusahihishwa na Nehemia wakati aliporudi kutoka Babeli. Alimfukuza Tobia toka kwenye ghala na akaamuru watu walete zaka na sadaka hekaluni na kuwahimiza Walawi waweze kurudi kuja kumtumikia Mungu. Na hapa pia kwa kuongelea zaka inahusu chakula na wala si pesa, japo Waisraeli walikuwa na dola yao. Nehemia sura ya 13 mstari wa 6 hadi 12. Lakini wakati huo wote mimi sikuwako huko Yerusalemu, maana katika mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme wa Babeli nalimrudia mfalme, na baada ya siku kadhaa wa kadha nikaomba ruhusa tena kwa mfalme. Nami nikaja Yerusalemu nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashibu ameyatenda kwa ajili ya Tobia kwa kumtengenezea chumba cha katika nyua za nyumba ya Mungu. Nami nikasikitika sana, basi nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo chumbani. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani mwake. Ndipo nikagombana na mashehe, nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Ndipo Yuda yote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Ukiangalia katika kipindi hichi, waliokuwa na shida si watu wa kawaida, bali ni makuhani. Kitabu chote cha Malaki kinaongelea maovu ya makuhani, na Masihi ambaye atakuja ndiye ambaye atawatakasa Walawi na makuhani na watu na kuwaua waovu. Ikiwa utasoma sura ya 4 ya Malaki utaona inaongelea kuhusu makuhani. Wachungaji na watu wengi wasiwe Wanakuogopesha tena kwa sababu ya kutumia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Na ikiwa wanaamini kwamba wao ndio Walawi wa leo au makuhani wa leo, basi hukumu ya Malaki iko juu ya vichwa vyao, kwa sababu wao ni wabaya hata zaidi ya makuhani hao. Viongozi hawa wanaofundisha ulazima wa zaka wanapoona mtu anayewaonesha kwamba wanapofundisha kuhusu zaka kwa mujibu wa sheria si sahihi, wanageuza mgongo wao na kuanza kutoa madai kwa jambo la kabla ya sheria, wakijikita katika fungu la Mwanzo sura ya 14 ambapo Abrahamu alitoa zaka kwa Melkizedeki. Ikiwa tutapenda kutoa zaka kama Abrahamu, inabidi kwanza kuwaua wapagani wanaotuuzi, kisha kutoa 10% kwa Melkizedeki na 90% kwa dunia. Shida hapa ni kwamba inabidi kuweza kuangalia kuhani mkuu kulingana na mfano wa Melkizedeki ni nani. Na hapa wachungaji au viongozi hawa wanaanza kudai kwamba walipewa mamlaka hayo na kuhani mkuu huyo, yaani Yesu, kuwa makuhani. Lakini nina habari njema kwao. Kulingana na andiko la Petro, maandiko yanasema kwamba wote waliomwamini Masihi aliwafanya kuwa ufalme wa makuhani. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Petro wa kwanza 2:9. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu, isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao. Hakuna mahali ambapo Bwana Yesu ambaye ni kuhani mkuu aliagiza kwamba baadhi ya makuhani kutoa zaka kwa makuhani wengine. Zaka ambayo Abrahamu alimpatia Melkizedeki haiwezi kuchukuliwa kama mfano kwa sababu Abrahamu hakuitoa kwa mali inayotokana na utajiri wake, lakini ilitokana na nyara aliyochukua baada ya kuua watu wengi. Ni kama vile tunaenda kumuua adui na kuteka vitu vyake kisha kumpatia mtumishi wa Mungu kile tulichoteka. Tambueni kwamba ndiyo mahali pekee ambapo Abrahamu alitoa fungu la 10. Kilichobaki, yaani 90%, ilienda Sodoma na Gomora. Kwa hiyo tukipenda kufuata zaka hii itakuwa ngumu kidogo. Na zaidi ya hayo, kitu ambacho watu hao hawatakuambia ni kwamba Abrahamu alipewa amri ya kutahiri kabla ya sheria ya Musa, lakini kamwe hutasikia watu hao wakikulalamikia kwamba unatakiwa utahiriwe kama Abrahamu alivyotahiriwa ili kuepuka adhabu ya Mungu. Kaini na Abeli pia walitoa sadaka ya mifugo na mazao ya shambani kabla ya sheria, lakini hautawasikia viongozi hao wakipiga kelele na kusema ya kwamba hao walitoa kabla ya sheria ya Musa, kwa hivyo tuvifanye. Na zaidi ya hayo, Sabato iliwekwa tangu mwanzo wa dunia. Yesu na mitume pia waliitunza Sabato, lakini hutawasikia wengi wao wakidai kwamba unatakiwa uitunze siku hiyo. Na Paulo alifundisha pia kutunza siku hiyo. Unaweza ukaangalia video ambayo nilitoa kuhusu Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17 ili kuona ambacho Paulo alikuwa akimaanisha hapo. Watakwambia pia kwamba Yakobo alitoa pia fungu la 10. Kwa hiyo ni sababu ya zaidi kwamba tunapaswa kutoa fungu la 10. Lakini wanasahau kwamba Yakobo aliahidi kutoa fungu la 10 kwa masharti kadhaa. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hiyo wanapochukua mfano wa Yakobo wanasahau kwamba Yakobo alitoa masharti haya. Na mara nyingi watu hawa hawaongelei zaka ya Yakobo kwa sababu inapingana kabisa na kile wanachotaka, kwani wanaona kuwa mtoaji itabidi kwanza abarikiwe, alindwe na Mungu amfanikishe katika njia zake. Zaka ya Yakobo na Abrahamu ni za hiari na si za lazima. Zaka ambayo ni ya lazima ni zile ambazo ziliagizwa katika sheria, ambapo Mungu alionyesha kila hatua ili ziweze kushikwa. Kwa kumalizia ni kusema ya kwamba wengine wanadai kuwa Yesu aliwaambia Mafarisayo kwamba wanatoa zaka ila wanaacha mambo ya muhimu ya sheria, na kwa sababu hiyo wanapaswa kwanza watoe mambo ya muhimu ya sheria, kisha mwishoni wasisahau pia kutoa zaka. Na kwa sababu hiyo wanasema kuwa Yesu hakukataa utoaji wa zaka. Ni kweli kabisa, Yesu hakukataa utoaji wa zaka kwa hapo, na huenda aliwaambia ya kwamba wanatakiwa pia wafanye kitu hicho, lakini wanachosahau watu wao ni kwamba katika kipindi hicho cha Yesu bado hekalu lilikuwepo, bado Walawi walikuwepo. Kwa hiyo jambo hilo kuhusu zaka lingeweza kutimizwa kwa kufuata sheria, kwa sababu hekalu lilikuwepo na Walawi pia walikuwepo. Kwa hiyo hakungekuwa ugumu wa kulitimiza jambo hilo. Leo hekalu halipo na Walawi hawapo, kwa hiyo ni vigumu kutimiza sheria hiyo kuhusu zaka. Wale wanaokuja kuleta vitisho wanatumia sheria ambayo wao wenyewe wanadai ya kwamba hatuko chini ya sheria hiyo, lakini linapokuja swala ambalo linawapendeza wao, wanaanza kudai na kuwakandamiza watu ya kwamba wanatakiwa watoe zaka. Kivyovyote vile, zaka kama ilivyoamriwa na Torati, hakuna anayeweza kuitimiza leo, na mtu anayewalazimisha wengine kutaka kuitimiza basi ataendelea kujikwaa yeye, kwa sababu hakuna zaka ya namna moja, na ili kuitimiza inabidi hekalu liwepo na Walawi wawepo. Na wachungaji na viongozi wa leo si Walawi, kwani Walawi ni wale ambao wanatokana tu na uzao wa Lawi. Na kama watadai ya kwamba wachungaji wa leo ndio makuhani, maandiko yanatuambia kwamba wote waliomwamini Kristo wamefanywa kuwa ukuhani wa kifalme, na wala sio kundi fulani la watu ambao limefanywa kuwa makuhani. Kwa hiyo usikubali mtu aweze kuiumbisha imani yako na kukutia vitisho kana kwamba usipofanya hivyo na usipotimiza hilo umemwasi Mungu na wala hutaona baraka za Mungu. Mungu anatubariki kadiri apendavyo yeye. Mungu hatubariki kwa sababu ya vile tunavyofanya, bali anatubariki ili sisi tumshukuru baadaye. Kwa hivyo wale ambao wanataka kushibisha matumbo yao, wale ambao wanataka kulemea watu, wale ambao wanataka wale watu wasiojiweza tena ndio washibishe matumbo yao, hawapaswi waendelee kuwalazimisha watu kufata kitu ambacho wao wenyewe hawakitimizi. Mungu anapenda wale wanaotoa kwa moyo wa hiari, na Mungu anapenda wale ambao wanatoa kwa kujisikia na wanawahurumia wale wasiojiweza.